Mimi kwanza Seth Bosco alikuwa ni rafiki yangu mkubwa, yani tokea yani hajaumwa. Nilikuwa namfahamu, nilimtafuta sababu nilikuwa na ndoto ya kuja kufanya kazi nzuri kwenye upande wa filamu. Nikasema ngoja nimtafute Seth Bosco, nikamtafuta, nikaongea naye. Yaani ni mtu ambaye niligundua katika vitu tulivyokuwa tunapiga story, ni mtu ambaye niligundua alikuwa na kipaji kikubwa. Na inavyoonekana na inavyosemekana, nilichokuja kukigundua na kuambiwa, yeye ndiye alikuwa mwandishi mkubwa wa filamu za Kanumba, alikuwa mtunzi, sogeza kwanza hapo. Alikuwa mtunzi mkubwa wa filamu za Kanumba. Kwa hiyo alikuwa na kitu kikubwa sana, akawa rafiki yangu, tunapanga mipango. Nilikuwa na mipango mingi nimepanga naye tu. Sababu alikuwa anataka awe ananiandikia filamu, ananiandikia klipu.
Unaweza kutuambia toka alipokuwa anaugua ni kwa namna gani wewe kama msanii uliwajibika kuhakikisha kwamba hali yake inaendelea kuwa sawa, kwa taarifa ambazo labda umetoa kwa wasanii wengine?
Kwanza kabisa mimi nilivyosikia anaumwa yupo hospitali, nikaenda moja kwa moja Muhimbili kumuona, nikakuta kweli hali yake sio nzuri, kafanyiwa operation. Yaani kwanza akiwa anaongea ulikuwa unajua yani huyu mtu haumwi yani, lakini huku kote hakufanyi kazi. Mimi nikatengeneza clip nikaposti kwenye mitandao ya Instagram. Nilivyoposti mwenzangu, watu walitoa pole, wengine wanaomba namba ya Mama Kanumba waweze kuchangia, sababu niliomba watu wachangie. Mwingine unakuta anasema hivi, na wewe naye unatafuta kiki, familia ya Kanumba wewe inakuhusu nini? Yani bila kujua nyuma ya pazia mimi nilikuwa nafahamiana nao na mipango nao ya kufanya kazi. Sema bwana, watu wa Instagram hatuwezi kuwalaumu sana. Wamezoea Bongo Movie ni watu wa kiki, mara leo utamuona na mimba, kesho hana mimba hivyo. Kwa hiyo yani ukiposti kitu chochote watu wameshakalili. Yani ukiposti tu anatafuta kiki huyu. Yani mimi sina akili mpaka nitafute kiki kwa mtu anayeumwa. Yani mtu ambaye yuko serious. Yani iliniuma, basi tu ndo kazi mtu mshaamua kufanya, lakini mimi ilinigusa nikaposti. Yani nimeposti mara nyingi na kuja kumuona Mama Kanumba na posti, tunaomba msaada. Yani kikubwa mimi naweza nikasema, yani nisikufuru Mungu, ila mimi nasema Seth Bosco kafa kwa sababu ya umaskini. Alikuwa haumwi kivile kwamba anakufa hivi, yani mapema mapema kuhusu ule ugonjwa, umaskini. Lakini sikufuru sana Mungu. Hivyo ila Watanzania tujifunze kusaidia, tusiangalie huyu yuko kwenye nafasi gani. Yaani mtu kashaomba msaada, changia hata ile jelo, ile buku inamsaidia. Lakini kuna watu wanakausha tu, huyu alikuwa mdogo wake bana na Kanumba, sijui nini nini. Yaani mtu akiwa na pesa kuweza kumsaidia mtoto wake hawezi kuomba misaada. Mama kahangaika kuomba kwa kina Diamond, kuomba kwa kina nani. Lakini wasanii pia, au wasanii wa Bongo Movie, kuna kitu ambacho hawajafurahisha Watanzania kwa kweli. Walikaa kimya, sawa. Kama kuna mtu alisaidia, Johari namsikia amesaidia, kuna wengine. Yaani kuna wasanii ambao wamezidiwa na wambea wa Instagram, waliposti posti vile viklipu tukitengeneza wanaposti. Lakini yani kuna watu wanafanya, yani ingekuwa wangeamua huu ugonjwa alivyoupata watu wakaanza kupiga kelele, yani vile mama yake anavyopiga kelele na wenyewe wanapiga kelele hivi kama wanavyoipigia kelele Swahili Felix. Hela ingepatikana kwenda kumtibia. Lakini ndo kama hivyo, utaona siku ya mazishi wanakuja kuzimia. Mimi nitawachana hapo hapo. Yaani nikiwa naongea kama hivi wanaweza kusema Binti Kigoma hajaumia, au usicheke na wewe. Watu wanaweza kusema Binti Kigoma hajaumia, lakini nimeumia na nimelia, lakini sio kila muda nikae nalia. Nimeumia kutoka moyoni sababu na yani mama tu nimefika niambia Seti juzi tu alikuwa anasema yani nikipona mimi naanza kufanya kazi na Binti Kigoma. Yani mimi nitaachaje kuumia? Na ni rafiki yangu nilikuwa nashinda napiga naye story. Majuzi tu bosi, unakuja lini? Labda Jumapili tutaangalia hivyo. Kaondoka, lakini Mungu ndo kashampenda tena. Hivyo lakini Watanzania tujifunze kusaidia. Seti yani kakosa pesa ya kutibiwa. Hivyo.
Binti Kigoma, umetoa malalamiko yako kama hivyo kwamba huenda labda kungekuwa na fedha ambazo zingeweza labda kuokoa uhai wa Seth Bosco, na pia umezungumzia kuhusu wasanii wamekuwa hawajitolei, na ni kweli tumefika hapa lakini hamna wasanii wengi waliofika, na inaonyesha labda hata siku ya msiba ndo watakuwepo wakionyesha nao wameguswa na msiba huo. Hasa kitu gani ambacho labda kifanyike ili swala hili likimkuta mwingine kama wasanii Kitu gani kifanyike ili jambo kama hili lisiwe linajirudia rudia?
Mimi naomba tu, yani msanii, sio msanii tu, mtu yoyote akitokea, inasemekana msanii ni kioo cha jamii, unajua. Mtu yoyote akitokea naomba msaada, naumwa, tumemjua, watu tusapoti kusambaza zile habari. Hivyo yani mtu mposti kabla hajafa. Leo nimeona mpaka kuna mtu kama Mlela kaposti, yani caption aliyoiweka haijanifurahisha. Tangulia bro, msalime, mpe ngwala bro K, yani msalimie Kanumba. Yani kaandika hivyo tu. Mimi kipindi nauma kumpost unajua. Lakini kaandika yani kitu kama cha gebe, yani watu ishazoea makiki yani. Yani kiki ndo zishawaharibu wasanii wa Bongo Movie. Hata sisi tukija kufanya kiki tunajifunza kwao, lakini kuna vitu vya kufanyia kiki sio ugonjwa. So unamposti mtu namwambia eti mpe ngwala huko uendako. Kweli usicheke.
Huyu ni Binti Kigoma ametoa dukuduku lake ambalo analo ndani. Na vipi, labda kuna kitu kingine labda unataka kuambia watazamaji kuhusu kumsiba huu?
Mi watazamaji tu niwaambie hivi, watazamaji, watu wa Instagram, YouTube, yani tusikalili yale makiki ya wasanii. Ikitokea mtu anahitaji msaada tumsaidie, ile 500, ile 1000 inaweza kuokoa maisha yake. Hivyo tu niwaambie, yani wangepiga kelele wasanii hadi Makonda hii taarifa ingemfikia. Huenda Makonda taarifa hii haikumfikia, ndio maana unaona hajaizungumzia hata kidogo, kwa sababu wasanii walikaa kimya. Yani hawakupiga kelele. Amepiga kelele global sijui nini nini, lakini wasanii walikuwa wanapita tu wanaondoka. Wanapita wakiona Binti Kigoma kaposti clip katengeneza kaomba msaada, anatafuta kiki. Umeona?
Na kumekuwa na malalamiko kuhusu waandishi wa habari kwamba wanakuja tu kuchukua habari, hawatoi michango. Una nini cha kuambia?
Cha kuambia na nyie mkiwemo waandishi wa habari popote mlipo, uswazi wa uswazi wenzangu, ngoja niwaambie mnifikishie taarifa. Imesemekana waandishi wa habari mkienda kwenye msiba, maswali yanakuwa mengi kumuuliza yule aliyefiwa, lakini hamwachi lambilambi. Yaani kuacha lambilambi ni kama sadaka, yani kama ibada. Huwezi kwenda ibadani bila sadaka. Waandishi wa habari mwe mnatoa lambilambi. Mnakela muda mwingine. Maswali mnauliza, yani amwangalii huyu kwamba kaumia vipi. Yani maswali yanakuwa hivi. Alafu mnaondoka bila lambilambi. Na nyie mjichunguze. So mnajali tu maslahi.
Okay, asante. Ni Binti Kigoma.
Mnajali tu kwamba nichukue interview niweke YouTube watu wakaangalie. Acheni na lambilambi. Tuendelee au tusiendelee?
Kwanza ngoja niendelea, ngoja nataka wewe unasema kuwa umekaa na Seti hospitali. Unakumbuka maneno ya mwisho alikuwa anakuambia vipi?
Maneno ya mwisho alioniambia Seth Bosco. Aliniambia bosi wangu nakupenda sana. Na niitaga bosi. Japo sina ubosi wowote kutokana na vile vitu tunavyoongea, anamwambia mipango yangu, anaambia we bana, basi tu hujapata pesa lakini ungefika mbali sana. Lakini nikipona tu tutafanya kitu. Akaniambia na mtoto wangu huyo hapa, akanitambulisha kwa mwanamke wake na mtoto wake. Sawa. Kitu kikubwa tena alichokuwa anakisema Bosco, alikuwa anakata tamaa sana. Anasema yani natamani sijui tu anichukue Mungu sijui nini. Tunakuwa tunamtia moyo. Mimi nilikuwa nakuja kumuona nikiwa na timu yangu, mimi na timu ya marafiki ya wasanii. Tulikuwa tunakuja kumuona anafurahi yani. Yani tulikuwa tunampa faraja. Mara ya mwisho kabisa amenipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Unakuja lini tena kuniona? Mbona siku hizi hamji? Nikamwambia kuna vitu vilikuwa vimetutinga tutakuja. Lakini nikamwambia mimi kuna mtu aliniambia kwamba alinipigia simu akaniambia nimeota Seth Bosco anafanya mazoezi anakimbia. Nilivyomwambia nikamwambia Seti fulani kuna mtu kanipigia akaniambia hivi amekuona wewe yani kwenye ndoto kiwa unakimbia umepona. Akacheka sana, alicheka sana, alifurahi. Basi na iwe hivyo bwana, amina, akanambia hivyo. Lakini huyo huyo mtu siku zilizokuja akaota tena kwamba mimi nimempigia simu Seti amefariki. Na mimi kweli ndo nimekuwa mtu wa kwanza tena kumpigia huyo mtu, Seti kafariki. Ndakaja kanaambia mimi niliota hivyo nikaogopa nini kukwambia. Hivyo tu maneno ya mwisho niliongea na Seti ni kama hivyo, nilimwambia ametembea, yani anafanya mazoezi. Nikamwambia Jumapili tunakuja, kesho ndio ilikuwa natakiwa tuje kumuona. Hivyo, lakini alikuwa ameshaanza kunyanyua mguu, yani anauhamisha mguu kabisa, unahama hivi, unahama hivi. Sasa sijui imekuwaje.
Asubuhi napigiwa simu na watu waandishi hivi, eti kweli Bosco kafariki? Nikamwambia wewe. Kwanza aliyeanza kunipigia simu ni mtu aliyekuwa na ugomvi naye. Huyo mtu alishawahi kumtangazia kwamba aliumwa dengue, akamtangazia kwamba amefariki, anaitwa Kanumba the Great. Sijui kweli alisema, lakini mimi Seti alinipigia kalalamika kweli Kanumba the Great Steve ametangaza mimi nimekufa. Basi hapo kukawa na ugomvi. Huyo mtu tena asubuhi ndo kanipigia, Seti amefariki. Nikasema wewe utaenda jela na utafungwa. Alikuwa na mwandishi wa habari sijui nani. Utafungwa. Kidogo naingia Global nakuta amepost, naingia Millard nakuta amepost. Nikampigia mama. Kumpigia mama tu anaanza kulia, Seti kafariki. Basi nami nikaanza kulia hivyo, nikapata nauli nikaja huku hivyo, lakini tumeumia. Naongea hivi kwa sababu mimi ni jasiri tu, lakini nimeumia. Nikikaa hivi haiwezi kupita dakika sijalia. Tujifunze kusaidia watu jamani. Mtu akiomba msaada, changia chochote. Mimi nimemaliza.